Karibu tena kwenye channel yetu ya Hot News. Ili wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kubonyeza subscribe iliyoko hapo chini yenye alama nyekundu, kisha bonyeza kengele ili habari zetu ziweze kukufikia kiurahisi.
Habari gani mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya Hot News? Napenda kukaribisha kwenye chaneli ya Hot News. Mara kwa mara huwa tunapenda kuzungumzia zile story za masaa zinazo make headline na ambazo zinatokea mara kwa mara kibongobongo pamoja na Afrika Mashariki. Leo hii nimekuletea story ya mwanadada Wema Sepetu, mwanamitindo huyu, kutokana na ile shughuli yake ama kitu alichokifanya ambacho hakijapendeza katika jamii. Amesambaza picha moja ambayo imeleta matatizo. Kaa nami ushuhudie hii kitu mwanzo mwisho. Unajua ustaa ni kitu kizuri ambacho kinaweza kukupa pesa, pia kinaweza kukupa majanga. Kumekuwa na tabia za mastaa kupost picha za utupu pamoja na video za ngono. Lakini kumbukwe, mastaa ni kioo cha jamii, lakini imekuwa tofauti na tunavyodhani, hasa kwa wasanii wa Bongo ambao wamefanya umaarufu wao kuwa ni njia ya kufanya maovu kwa kuiga utamaduni wa watu wa huko nchi za magharibi. Hii hutokea pale ambapo wasanii wetu hapa Bongo wanatamani na kuishi siku moja labda waishi maisha ambao wanaishi wakina Cardi B, Beyonce, Rihanna na wengine wengi huko Marekani pamoja na sehemu zingine za dunia. Pia baadhi ya wasanii wa Tanzania hususan kwenye Bongo Flava wamekuwa na tabia ya kurelease video zisizo na maadili kabisa katika jamii kwa kuonesha baadhi ya viungo vyao wazi kabisa na kupelekea kufungiwa kwa kazi zao. Bila kusahau kajitabia hako kameota mapembe sasa, kwani baada ya wasanii wa Bongo Flava na Bongo Movie pia kuanza kufanya mambo ya ajabu kupitia mitandao ya kijamii kwa kuanika maungo yao nje nje, hususani kwa wasanii wa kike. Juzi tu yalizuka ya Amber Rutty, leo hii tunakuja kushuhudia msanii mkubwa na mkongwe kwenye game Legend Wema Sepetu akiingia kwenye matatizo baada ya kuposti picha zake za ovyo ovyo na kuweka wazi video ya ngono iliyompelekea matatizoni. Leo hii kuna jambo ambalo limetangazwa na ukae nami na ulipate vizuri. Tega sikio. Hiyo ni baada ya mahakama kutangaza kukamatwa kwa Wema Sepetu. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeamuru msanii wa filamu nchini Wema Sepetu kukamata kwa kuruka dhamana. Wema anashtakiwa mahakamani hapo na kesi ya kusambaza video ya ngono katika mitandao ya kijamii kupitia simu yake ya kiganjani. Mahakama imetoa hati hiyo leo ya kukamatwa kwa Wema Sepetu leo Juni 11, 2019 mbele ya hakimu mkazi Maila Kasonda baada ya upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili wa serikali Silvia Mitanto kudai kwamba mshtakiwa hayuko mahakamani na hakuwa na taarifa yoyote. Hata hivyo, utetezi uliotolewa na wakili wa Wema, mtetezi Ruben Simwanza, ambaye amedai mshtakiwa alifika mahakamani lakini ameugua ghafla na hivyo ameshindwa kuingia katika chumba cha mahakama, haukuweza kumsaidia Wema na hivyo amri ya kukamatwa ikatolewa. Na akitoa uamuzi huo, Hakimu Kasonde amesema mahakama inatoa hati ya kukamatwa kwa mshtakiwa kwa sababu kama alifika alishindwaje kuingia ndani ya mahakama? Pengine Wema anazuga maana ameanza kuumwa baada ya kufika tu mahakamani, lakini hii ndio staili na mbinu ambazo zinatumiwa na mastaa wa kibongobongo pale ambapo wanakuwa wameitwa mahakamani. Pengine tunajiuliza au ndio kiki, maana Wema sasa hivi havumi kama zamani alivyokuwa mwanamitindo, na pia alikuwa na kiki za hapa na pale. Labda amejaribu kutumia nafasi hii kama ni nafasi ya kuvumisha tena jina lake na kulifufua kwa mara nyingine. Mimi naomba niwasihi tu vijana mnapenda kufanya vitu ambavyo vinakuwa vinaleta kiki au vinakuwa vinaleta sifa mbaya na sio vizuri kama baadhi ya mastaa wanavyofanya. Mimi naamini kazi nzuri inaweza kumfanya mtu akawa maarufu pia bila hata kutumia nguvu na kiki za ajabu ajabu. Lakini tunaweza kusema hii ndio tabia ya Wema. Ikumbukwe tu miezi iliyopita, miezi michache tu, mwanadada huyu Wema Sepetu alikuwa na skendo ya usagaji. Yani Wema alituhumiwa kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja na mwigizaji mwenzake aliyetambulika kwa jina la Diana Kimaro. Kuthibitisha hilo, mwanadada Diana amechora tattoo ya Wema Sepetu katika mwili wake. Hayo yalikuwa ni machache tu wanaoyafanya mastaa wetu wa hapo Bongo Bongo. Usisahau kusubscribe na pia kudrop comment yako. Ulikuwa nami Stylish Friends wa Hot News. Ciao.